Karibu tena na shukrani kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma wameridhia hatua ya mahakama nchini kutaja hazina ya NGCDF kusimamiwa na afisi za wabunge nchini kuwa ni haramu. Wakazi hao wanasema itakuwa vema iwapo pesa hizo zitahamishiwa na serikali za kaunti kwa uangalizi. Mwandishi wetu Alex Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Wakazi hao wakiongozwa na Juma Lubakaya wamesema wabunge wanapaswa tu kutekeleza sheria muhimu bungeni za kumlinda mwananchi wa kawaida badala ya kupewa majukumu ya kulinda hazina ya NGCDF, akidai wabunge hao wamekuwa wakitumia pesa hizo visivyo, huku wananchi ambao ni watoa ushuru wakikosa kupata maendeleo endelevu mashinani.
Tuko na county government. County government iko na ministry ya energy, iko na ministry ya education, iko na ministry ya planning, iko na ministry ya nini, ministry zote ziko county government. Sasa hizo pesa national government sitolewe kwa wabunge, sirudishwe kwa county government. County government kama ni stima, county government iko na trade energy, ndiye inajua mahali inaweka taa, inajua mahali stima inaenda. Hao ndio wanajua kila mashinani. Parliament kwenda kuongea mambo ya Jomo Kenyatta airport inaenda, wabunge kwa sababu wamesembea, kwa sababu wako na pesa ya CDF, hawawezi amuka kutetea wananchi wa Kenya. So mimi nasema ya kwamba hao wabunge hiyo pesa ya CDF wanyang'anywe, ndio in case wakiona kitu kama hatani hiyo inakuja airport kunyang'anya Wakenya mali yao, wanaamuka mbio.
Moses Kuta kwa upande wake ametetea wabunge akisema wanastahili kuendelea kusimamia pesa hizo ila wajibike ipasavyo ili mwananchi wa kawaida apate faida na wala sio kujinufaisha kipekee. Ikumbukwe kuwa kwa mara nyingine mahakama ilitoa uamuzi kuwa hazina ya NGCDF ilikuwa kinyume na katiba.
Mambo ya ukora ile ingine wanasema wanataka kutoa wapeleke pale pengine wakulie hiyo pesa, sisi kama wananchi wa Kenya hatutakubali. Pesa ikuje tu mashinani, asambase mambo ya stima, mambo mingi yote ifanye na mambo yaende mbele. Na wabunge nao wao wajibike kufanya kazi na ukweli.
Ripoti kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.